Ni kwamba malumbano ya kisiasa kati ya Rais William Ruto na upinzani yameendelea kushika kasi huku wanachama wa vuguvugu la Linda Mwananchi wakijitokeza na kuingilia kati mvutano huo. Rais Ruto amesisitiza msimamo wake akidai kuwa upande wa upinzani hauna ajenda ya maendeleo kwa wananchi, kauli ambayo imezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa upinzani. Kwa upande wao, viongozi hao wamemkosoa vikali rais kufuatia matamshi yake aliyotoa Jumanne, wakiyataja kuwa ya mgawanyiko na yasiyolenga umoja wa kitaifa. Mwandishi wetu Mike Kaguongo na mengi zaidi.
Baadhi ya viongozi chini ya kundi la Linda Mwananchi wamemkosoa vikali Rais William Ruto na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile walichokitaja kuwa matamshi ya hadharani yasiyo ya kimaadili na yasiyofaa.
The Constitution on Leadership and Integrity requires that state officers, which include the president, must conduct themselves in a manner that brings honor to the nation and dignity to the office that that state officer occupies.
The President of the Republic of Kenya to behave in a way that he behaved yesterday. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make?
Kundi hilo limewashutumu viongozi hao kwa kushusha hadhi ya mjadala wa umma na kuonya kuwa mwenendo huo unaweza kudhoofisha maadili ya kikatiba na umoja wa kitaifa.
Si anatukana watu matusi mbaya mbaya. We William, wache hiyo mambo bwana. We ni president. Eh? We have to tell you.
I want to remind President William Ruto that his utterances actually border on misconduct, which is a ground for impeachment of the President of Kenya. We want a president that will unite this country, a president that respects the constitution.
Wameonya kuwa rais anahusisha wajibu mkubwa nchini, wakisisitiza kwamba hisia kali katika ngazi hiyo zinaweza kuwa na athari kubwa na za muda mrefu.
He is unfit to be in office now. And if the constitution means for his removal, the job should be done now, not in 2027.
Rais hata hivyo ameshikilia kuwa ataendelea kukabiliana nao kwa mujibu wa sera na matamshi yao binafsi.
Yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya.
What example are they trying to show those who are coming after them? Must leadership just be full of goonism, violence, insults? As young leaders, we want to condemn the conduct and becoming of the leaders, especially at the presidency level.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.